الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabbu irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kwa kuanza kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii kwenye maagizo yake. Ndugu zangu katika imani, tufahamu kwamba wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo nguzo pekee ya mafanikio yetu hapa duniani na akhera. Kwa anayeamini kuwa kuna maisha baada ya haya ya duniani na akajua kuwa maisha hayo hapa duniani ndipo yanapotafutwa, basi huwezi kufanikiwa kupata maisha hayo isipokuwa kwa takwa Allah, ucha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, tilka aljannatu nurithuha min ibadina man kana taqiya, hiyo pepo tunawarithisha katika waja wetu watakaofaulu kuondoka duniani na ucha Mungu. Kwa hiyo ukiishi duniani bila ya ucha Mungu unaishi kama huna nguo, na ukiondoka duniani ukiwa hivyo huna mafanikio ya akhera. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi hichi Na hutuba yetu hii ya leo nitazungumzia maagizo matatu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maagizo ambayo yameambatishwa na amri na makatazo. Allah ameamrisha mambo matatu, na amri hii tufidu alwujub. Amri iliyotoka hapo ni wajibu kwetu kutekeleza. Pamoja na amri tatu pameambatishwa na makatazo matatu. Bimaana kuna mambo matatu Allah kaamrisha na kuna mambo matatu kakataza ndani ya aya moja. Aya nambari 90 sura ya 16, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Hakika Allah anaamrisha, na Allah ndiye Malikul Mulki, mfalme wa wafalme wote. Mkijisikia mna wafalme wenu hapa duniani, mfalme wao mkuu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkisikia kuna wenye nguvu hapa duniani, mwenye nguvu kuliko wote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Azizul Hakim. Kwa hiyo ametoa amri zake, tunaamrishwa sisi waumini. Inna Allaha, hakika ya Allah, ya'muru, anaamrisha, bil adli wal ihsani wa itai dhil qurba, anawaamrisha waumini kwenye jamii ya waumini wanaoishi hapa duniani, jamii ya waumini ionekane inasimamia uadilifu kwenye mambo yote, na jamii ya waumini imeamrishwa isimamie ihsani kwa viumbe wote, na pia jamii ya waumini imeamrishwa kuunga vizuri mahusiano yao ya kifamilia, bonds of families. Ya'muru, anaamrisha Allah, bil adli, uadilifu. Kwa hiyo ukichaguliwa ukawa na wadhifa, umepewa jukumu la kusimamia mambo ya jamii, unatakiwa usimamie kwa uadilifu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usipofanya uadilifu, umeshakosea haki za viumbe wa Allah, na pia umekosea kwa kuvunja agizo la Allah. Wewe utakuwa sio mtu mwema na huna matokeo mazuri ukiondoka. Uadilifu umeamrishwa. Jukumu lolote utakalopewa, dhamana yoyote utakayotwikwa na wenzako, unatakiwa uitendee haki kwa kufanya uadilifu. Wal ihsani, ihsani ni neno pana sana, tunalitafsiri kwa lugha ya Kiswahili, uwe mwema kwa watu. Kwa hiyo utende ihsani kwa wazazi wako wawili, wabil walidaini ihsana. Utende ihsani kwa watu wengine ukiwa na dhamana, mambo ambayo umewakilishwa nayo uwahudumie jamii, basi hata hawa unaowahudumia unatakiwa uwatendee ihsani. Hata katika miamala yako na viumbe wengine, hata wanyama pia umeambiwa uwatendee wanyama ihsani, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, inna Allaha tabaraka wa taala kataba alhasanati fi kulli shay au kataba alihsana fi kulli shay. Allah ametuandikia, bimaana ametuwajibishia au ametufaradhishia kuitekeleza hiyo ihsani kwenye kila kiumbe. Inna Allaha tabaraka wa taala, hakika ya Allah aliyetukuka na ni mkubwa kuliko wakubwa wote, mwenye cheo cha juu, kataba al-ihsana fi kulli shay, ameandika au amefaradhisha ihsani kwenye kila jambo. Fa idha qataltum, anatafsiri Mtume maana ya fi kulli shay, kwenye kila jambo. Fa idha qataltum, basi munapoua, watu wanapoua, na mahala ambapo watu huua ni kwenye vita. Alikuwa anawahutubia maneno haya Mtume wanajeshi, watu wanaoenda vitani kupigana. Kwa hiyo naambia hata mkijisikia mko vitani, mko mbele ya maadui zenu, Allah amekuwajibishieni ihsani huko pia, nyinyi muwe watu wema, msifanye fujo, msidhulumu watu. Kwa hiyo ameandika Allah ihsani, amewajibisha ihsani mpaka kwenye mauaji. Ndiyo mnakwenda kufanya kazi ambayo kama hukuua utauliwa wewe, lakini hata kuua pia unaambiwa uue vizuri. Fa idha qataltum, basi mnapoua, fa ahsinu alqatlata, uweni vizuri. Maana yake nini kuua vizuri? Kuna kufa vizuri, lakini kuua vizuri ni kwamba kama wewe muumini ukikamatwa na mtu kafiri asiyemjua Mungu, asiyemheshimu Mungu, basi yeye huenjoy kukupa wewe mateso na maumivu. Atakukamata madam kakuzidi nguvu, akufunge, akuadhibu, kakata kidole kimoja ukiwa hai, vile ukipiga kelele ukilia, yeye ndo anafurahi. Mara kakuchokoa jicho hali ya kuwa uko hai, hajakuua bado, upate maumivu. Mara kakuchoma kwa msumari mwembamba sehemu hivi, usikie maumivu. Yani unaweza ukakaa masaa 12, wao wanaenjoy kukutesa kama ni game kwao, mpaka unachoka na unakufa kwa maumivu makali. Sasa huu sio ustaarabu. Waislamu wamekatazwa kufanya hivyo. Kwa lugha yenu ya kisasa mnaita tocha, kumtesa mtu akiwa hai. Muislamu ambiwa kama unampiga mtu kwa kumuua, mpige mahala ambapo hutompa maumivu ya muda mrefu, afe haraka mara moja. Fa idha qataltum, munapoua, fa ahsinu alqitlata, fanyeni vizuri kuua kwenu, msiwatese watu na maumivu. Wa idha dhabahtum, na hata kama mnachinja wanyama, fa ahsinu dhibhata, chinjeni pia wanyama wenu vizuri. Maana hata yule mnyama unayemchinja unatakiwa umfanyie ihsani. Usichukue jisu butu lina mapengo kama misumeno ukaanza kumkereza shingo, unampa maumivu sana yule mnyama. Waliyuhida ahadukum shafratahu, mmoja wenu anapotaka kuchinja mnyama akinoe vizuri kisu chake. Waliyuriha dhabihatahu, ampe starehe yule mnyama anayemchinja. Kisu kikiwa kikali kinapita shingoni mara moja, maumivu yake yatakuwa ni ya mara moja, muda mfupi tu, halafu anakufa mapema. Tunazungumza ihsani. Kwa hiyo amara Allahu al-ihsana, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani. Allah ameamrisha uadilifu kwenye dhamana na ameamrisha mfanye ihsani, mfanye vizuri kwenye kila jambo. Na la tatu aliloamrisha, wa itai dhil qurba. Allah ameamrisha mtu mwenye nacho awe ni mwenye msaada kwa ndugu zake wa karibu. Dhil qurba ni ndugu zako wa kuzaliwa, upande wa kuukeni au kuumeni, kuanzia ndugu zako baba mmoja mama mmoja, na jamaa wa mama na jamaa wa baba, hawa ndo dhil qurba. Kama Mungu kakupa alichokupa, wanufaike kwanza watu wako. Isiwe umepata ndo sababu ya kukimbia watu wako, na watu wako uwatengenezee mazingira ya kusema nani kwa fulani mie sendi. Yani mtu anachukia, hapendi, anakataa kwenda kwa jamaa yake kwa sababu ya tabia yake mbaya, ana kiburi cha kipato. Allah hakutaka hivyo. Ukiwa nacho wanufaike ndugu zako. Waati dhal qurba haqqahu, ndugu zako wa karibu, wewe ukiwa nacho wape haki yao. Waati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabili, ndugu zako wa karibu kwanza uwape haki yao, wanufaike na ulichonacho wewe, halafu ndo uangalie masikini wengine na watu walioharibikiwa na safari zao wapita njia. Lakini anza karibu. Yatiman, hata kama unamtunza yatima, basi yatima wenyewe dha maqrabatin, yule ambaye yatima halafu ni karibu yako, ni ndugu yako wa karibu. Kafa ndugu yako, kaacha mayatima. Mayatima wale wanakulazimu wewe kwanza kabla hawajachukuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo hii ni ihsani, jumla ya ihsani. Wa itai dhil qurba, na kila mmoja awe na msaada kwa ndugu zake wa karibu. Leo tuna familia zinasambaratika, kesi kila siku, ukisikiliza taarifa unasikia habari ya ubakaji, udhalilishaji, mateso, talaka zimekithiri, maelewano kwenye kila familia hakuna.
Wakati sisi ni Waislamu na hivi ndo dini inavyotuamrisha. Kwa hiyo kila familia ijicheki kwanza, lazima muwe na utamaduni wa kukaa vikao vya familia, mkaangalia kasoro zenu, matatizo yenu, na nyinyi ndo muwe wa kwanza kuyatatua. Kama familia zinakuwa nzuri, basi familia nzuri zilizokusanyika mahala pamoja zinatengeneza kijiji kizuri cha watu wema. Hivi vijiji vikiwa vimeungana pamoja, vijiji vizuri vya watu wema vitatengeneza mji mzuri. Maana uzuri wa mji au uzuri wa nchi sio ardhi na miti iliyopo juu yake. Husifiwa uzuri wa nchi kwa watu wanaoishi hapo mahala. Kwa hiyo waumini wameambiwa wawe hivi, na inshallah na sisi ni waumini, tunatakiwa tujiangalie kwenye maeneo yetu tunayoishi, tuvae hizi sifa nzuri, ndizo zinazotupa sisi uchamungu, na tukiondoka na uchamungu tunakuwa tunayo leseni au tiketi ya kuingilia janna. Allah atuwezeshe na hayo. Ameamrisha mambo matatu Allah. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa itai dhil qurba. Allah anaamrisha uadilifu kwenye masala ya dhamana na majukumu ya kiuongozi, hata ukiwa uongozi wa familia, uongozi wa wizara, uongozi wa nchi, uongozi wa taasisi, Allah anataka wewe uwe na uadilifu. Wal ihsani, anataka Allah kwa kila muumini awe na tabia ya kuwa yeye ni muhsin, mtendaji wema, afanye ihsani kwa wengine. Wa itai dhil qurba, kila mumin anaamrishwa awe ni mwenye msaada kwa ndugu zake wa karibu. Kama kila mtu atachukua jukumu lake, avae uhusika kwenye familia yake, aangalie awe yeye ni msaada kwa familia yake, kwa ndugu zake wa karibu, matatizo yote yataisha. Lakini hayo matatu yameamrishwa. Wayanha, pamoja na hayo aliyoamrisha Allah anakataza anil fahshai. Allah anakataza fahsha. Fahsha ni matendo machafu ya tabia za wanadamu kama zinaa, pombe na vinginevyo vinavyoambatana na mambo hayo. Watu wenyewe huita ni starehe, lakini kwa Allah ni maasiya, makosa yanamtoa mtu katika dini, na akifa hivyo anaenda motoni, waliyadhu billahi min dhalik. Wayanha, Allah amekataza, hata kama nyinyi mnapenda, Allah amekataza anil fahsha, amekataza fawahisha za aina zote. Lakini sisi hapa kila siku unasikia, pamoja na kuwa nchi yetu ni ya Kiislamu, kila siku matendo ya zinaa yanakithiri, liwati inaongezeka, pombe, vilabu vinazidi, mabaa kila pahala. Kwenye mji wa Uislamu utashangaa maasi yanavyopaliliwa. Nani anayakuza? Na sisi wenyewe Waislamu, na haya kwetu ni haramu. Ina maana sisi wenyewe tumeingia katika upande mbaya, tumeshaiacha dini. Yale ambayo hayatakiwi sasa sisi ndo tunayapenda, tunayapalilia, tunayapa nguvu na yanastawi hapa kwetu. Allah amekataza ani fahsha, machafu yote ya tabia kama zinaa na ndugu zake. Wayanha anil fahshai wal munkari, na Allah amekataza pamoja na fahsha, anakataza munkarati. Jambo linaloitwa munkari kwenye dini ni jambo ambalo ni ovu, anapolifanya mtu huwa anapata dhambi mwenye kulifanya, au jamii inaloliruhusu jambo la munkar, jamii yote huwa ina laana kwa Allah, kwa sababu jukumu la kukataza munkar ni jukumu la jamii nzima, si la mtu mmoja binafsi. Sio kwamba lazima shekhe aseme. Kama wewe hupendi kuziniwa watoto wako, usipende pia na watoto wa wenzako kuziniwa. Mtoto kwenye jamii ya waumini si mtoto wa wazazi tu, baba na mama, jamii nzima, huyu ni mtoto wetu. Akiharibika huyu, akifanya makosa yake, ataambukiza na wengine. Likiambaa hili jambo katika jamii yetu, ndo jamii yetu imeharibika. Zamani Zanzibar yetu ilikuwa mtoto halelewi na baba na mama peke yake, jamii nzima inahisabu, akiharibika huyu tunatukanika sisi, tunaharibikiwa sisi. Kwa hiyo jamii nzima inalea watoto, jamii nzima inadhibiti maovu. Lakini sasa hivi imekuwa kila mtu na lake, hakuna wa kumwambia mwenzake wala kumkataza mwenzake. Kwa hiyo mambo yanazidi, na kila jambo ukiliona unatakiwa ulitizame macho tu, wakati dini inatukataza hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man raa minkum munkarun falyughayyirhu biyadihi, yoyote kati yenu waumini atakayeona munkari, wakati Allah anakataza munkarati, Mtume ameagiza hivi, Man raa minkum munkarun, kati yenu waumini atakayeona uovu kwenye sehemu aliyo, falyughayyiruhu biyadihi, anatakiwa atumie nguvu zake kuuondoa munkari huo, kuuondoa uovu huo. Kama uko mahala ambapo wewe unaweza kutumia nguvu kuuondoa munkari, tumia nguvu yako uondoe. Faman lam yastati, asiyeweza kutumia nguvu, yuko mahala munkari anauona, anauchukia, lakini yeye nguvu ya kuondoa hana hapo mahala, nguvu ya kufanya lile jambo liondoke yeye hana. Falyughayyiruhu bilisani, atumie mdomo wake kusema. Kusanya dalili na hoja zako juu ya uovu wa lile jambo, toa madhara yatakayopatikana kwa uovu ule, sema mbele ya watu. Wewe kama uwezo wako kusema, utakaposema wewe mwenye uwezo wa kusema, maneno yako yatafika kwa wenye nguvu, watatumia nguvu yao kuuondoa huo munkari. Alimradi jamii huwa haiendi kwa shauri la mtu mmoja, ni mshikamano wa watu wengi wakishirikiana ndo wanafanya mambo yao. Wanaenda kwenye mambo yenye maslahi kwao na wanayadhibiti mambo ambayo yana madhara kwao kwa mshikamano. Kwa hiyo ambaye hawezi kutumia nguvu, yuko pahala ambapo nguvu hana, aseme kama uwezo wa kusema anao. Fa in lam yastati, kama hawezi kusema pia, anaona munkari lakini hana uwezo wa kusema, Mungu kamnyima dalili na hoja na ufasaha wa kuliwasilisha jambo kwenye jamii. Falyughayyiruhu biqalbihi, fabiqalbihi, achukie kwa moyo wake lile jambo baya. Kama wewe uwezo wa kuliondoa huna, uwezo wa kusema huna, usionyeshe moyoni kwamba unalipenda, usilishabikie. Moyoni mwako uonyeshe unalichukia. Wadhalika adhafu liman. Mtume akasema kuchukia jambo ambalo ni ovu, hii ni imani dhaifu kuliko imani zote. Adhafu limani, hii ndo imani dhaifu yao, kuchukia. Kwa nini akaita adhafu limani kuchukia? Kwa sababu kuchukia jambo ambalo limekithiri kutendwa, latendwa na wengi na linarudiwa rudiwa, utachukia siku ya kwanza, siku ya pili linafanywa tena, chuki yako wewe itakuwa inapungua. Mtondogoo na siku zinazokuja chuki ikishaondoka moyoni, yanaanza mahaba, wewe mwenyewe unaanza kulipenda. Kwa hiyo baada ya muda na wewe utakuwa ni mdau au mshabiki wa lile jambo. Lilikuwa kwanza linachukiza, lakini limetangazwa kwako, umepitishiwa mabango ya matangazo mpaka ile chuki ikaondoka. Sasa yakaja mapenzi, lile jambo ukaanza kulipenda. Baadaye unaingia na wewe kufanya kama wanavyofanya. Mwisho na wewe utatoa tawili, useme kifo cha wengi harusi, au jambo linaloingia mjini inakuwa ni halali, kingiacho mjini si haramu. Sasa kuna madhara kuchukia tu moyoni, isipokuwa kama hutaki uingie kwenye madhara ya hii imani dhaifu, sema sana. Ukisema sana, au kama wewe ndo unayo imani dhaifu ya kuchukia, chuki yako isambaze kwa wale wenye uwezo wa kusema. Kadiri wewe ukionyesha chuki yako kuwa hupendi, wenye uwezo wa kusema watazidi nguvu ya kusema, na nguvu ya kusema ikizidi ndo inazaa nguvu ya kutenda au kuondosha kwa mkono. Huwezi peke yako, lakini unaweza kwa kushirikiana na wenzako. Mradi jambo ambalo mmeambiwa kwenu halifai liondolewe, na lile ambalo kwenu ni muhimu, hata kama wamelipuuza watu wengi, mulihamasishe mpaka ule umuhimu wake uonekane, wafaidike watu na ule umuhimu wa hilo jambo muhimu. Na la tatu katika mambo yaliyokatazwa, walbaghi, Allah amekataza magomvi. Wayanha anil fahshai walmunkari walbaghi, Allah amekataza machafu, amekataza na mambo maovu, na amekataza magomvi, ugomvi, watu kugombana. Na haya pia yameenea. Tuko Waislamu 95%, lakini kuna magomvi mpaka dini, mpaka kwenye dini. Sasa shekhe huyo akitoa hutuba msikiti huu, msikiti wa pili Jumaa ijayo wana mradi. Imekuwa sasa hii dini ina matapo mengi.
Madhehebi mengi. Enjoyment yetu kwenye dini sasa hivi ni kule kulumbana kwenye viriri, kulumbana kwa maneno, kufungua mijadala ya kuleteana hoja, kitu ambacho hakina tija kwenye dini. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah ameamrisha uadilifu, ihsani na watu kuwa na misaada kwenye familia zao, kwa ndugu zao wa karibu. Na pia Allah amekataza fahsha, machafu, amekataza munkar, mambo maovu, walbaghi, na amekataza magomvi. Haya yaliyoamrishwa yanatakiwa yaonekane yanaimarika, na haya yaliyokatazwa yanatakiwa yaonekane muna yadhibiti. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun, Allah anakupeni mawaidha haya ili mpate kuzinduka, kufahamu, muyazingatie haya mambo kwenye akili zenu. Ndiyo uhai wenu wa hapa na ndiyo mafanikio yenu ya mnakokwenda. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Wa ba'du, ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia hotuba yetu namalizia na kuwashukuru nyote kwa sababu ya mchango na jitihada yenu ya hali na mali ya kutuunga mkono, kutupa misaada, kutusaidia wakati tulipokuwa katika mtihani. Wengi wenu mnafahamu na ambao hamuwajui, ambao wahusika, mmoja wapo alikuwa ni mimi. Mlikuwa mnasikia kuna mashehe wetu wako jela, mashehe wetu wako jela. Miongoni mwa waliokuweko jela kwa kipindi cha takriban miaka 9 ni mimi niliyosimama mbele yenu hapa. Jela si pahala kuzuri. Nimesema ni takriban miaka 9, nimejumuisha na kipindi ambacho tulikuwa jela hapa Zanzibar. Tulikamatwa na kuwekwa kizuizini kuanzia mwezi wa 10 mwaka 2012. 2012 tukakaa jela takriban miezi 16, yani mwaka mmoja na miezi 4. Baada ya hapo mwaka 2014 tuliachiwa kwa dhamana. Mahakama Kuu ya Zanzibar ilituachia nje kwa dhamana, shtaka bado likawa lipo, tuende mahakamani na kurudi, lakini tukiwa tuko nje kwa dhamana. Waliotushikilia hawakupenda hiyo. Mwaka huo huo 2014 kuanzia mwezi wa 6 tukaanza kuandamwa na kukamatwa tena, wakasema wanatupeleka Kuumeni, maana hapa ni Kuukeni, pana huruma sana. Tukapelekwa Tanzania bara Kuumeni kwa mujibu wa maneno yao. Sasa kule Kuumeni kweli sio kwa hala kuzuri, baba huwa ana nguvu na huruma yake inakuwa ndogo, na mababa wengine wanakuwa wapole na wanawapenda watoto wao, lakini wapo mababa makatili wasio huruma na watoto wao pia. Kwa hiyo tulikaa kule Kuumeni mpaka mwaka huu 2021 mwezi wa 6, ndo tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka huu tumetoka. Kwa kipindi hichi chote ambacho tulikuwa tuko jela, tulikuwa shida zetu nyingi hazina mtatuzi, kwa sababu ndo hatuko nyumbani, hatuna ndugu kule wala jamaa, mahitaji yanazuka kila siku. Wakija ndugu zetu hawa maamiri waliokuwepo hapa Zanzibar kutuuliza hali, shida zetu zote tulikuwa tunawatwika wao, na wao tunajua ni wanyonge kama sisi.
Na wengine kuliko sisi tuliokuweko kule. Lakini ndo sasa hatuna jinsi, shida zetu tunawatwika wao. Wao wakaona mahala muafaka pa kutatua matatizo yetu, wapite kwa ndugu zao waumini humu misikitini, ndo mlikuwa mnawaona. Wanakuja, jamani, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Kule tukiumwa hakuna dawa, tunawapa wao vyeti. Ukija wiki ijayo tuletee dawa za vyeti hivi. Na wakati mwingine vyeti vinakuwa vingi, maana tunaumwa. Kila maradhi makubwa unayoyasikia huku duniani kule yapo, mpaka TB sugu tunayo. Sasa mmekusanywa chumba kimoja, na wakati mko jela hata hamtenganishwi. Huyu anajulikana ana TB na anakaa na wengine waliokuwa hawana, maambukizi nje kwa nje, lakini tulikuwa tunapata hifadhi ya Allah tu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa vyeti, tunaletewa dawa. Kule jela unaambiwa unaruhusiwa kukaa na nguo mbili tu, hatutaki nguo. Sasa nguo mbili ndugu yangu haichukui hata miezi, zimekufa. Maana ukifua hii unavaa nyingine, hii ukishavaa kutwa moja imeshachakaa, unafua kesho yake unavaa nyingine, zinakufa haraka. Tukiwa na shida ya nguo pia tunawatwika hawa ndugu zetu. Walikuwa wanapita kwenu kulilia hali, kuchuna nyuso, na wengine wakatoa japo wanachukia hawapendi, lakini tulikuwa tunapata msaada kwa sababu ya michango mliokuwa mnaitoa. Kwa sababu hiyo, mimi binafsi na kwa niaba ya wenzangu tuliokuweko kule kizuizini, na pia kwa niaba ya familia zetu ambazo tumeondoka hatukuziachia chochote, tunawashukuru ndugu zetu waumini, mmetekeleza wajibu wenu katika dini, na Allah ajalie kila mlichokifanya kibaki kwenye mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Na sisi kama tutapigiwa mahesabu wema mliotufanyia tulipe, uwezo wa kulipa hatuna. Maana hata hivyo tulivyoviacha huku vya kutoa chochote vimeharibika, tumeharibikiwa na kila kitu. Kwa hiyo Allah tunamuomba, yeye ndo mwenye uwezo wa kulipa, atakulipeni na mtaridhika insha Allah. Na baada ya hayo, napenda kutoa nasaha zangu kwa ndugu zangu waumini. Duniani ni maisha ya mpito. Kila mmoja kaja mtoto mchanga, kazaliwa na mama yake, katunzwa, kalelewa mpaka kapata akili. Wengine sasa hivi ni mababa wana watoto, wengine mababu wanao wajukuu. Muda wao ndo unaisha hivyo. Shaanza kuwa unaitwa babu, wewe ndo muda unaisha hivyo. Ujue maisha ya duniani ni maisha ya mpito, na maisha ya duniani ndiyo shamba, ndo pahala ambapo unalima na uvune hapa ukatumie huko unakokwenda. Kwa hiyo kinachokwenda kulipwa akhera ni hichi ambacho tunakifanya ndani ya kila dakika ya saa 24 za usiku na mchana. Tujitahidi amali zetu tufanye ziwe nzuri, tufanye kwa ikhlasi, ziwe za viwango. Ukifanya kiuzembe uzembe, kuna hatari ya amali yako mbele ya Allah isikubaliwe. Kwa hiyo utatumia muda mwingi, utautumia hapa miaka yako 30, 40, 50 mpaka 60, wachache wanaofika hata hiyo miaka 100. Muda huu mdogo unaotumia hapa, ukiutumia kizembezembe, cha kwenda kulipwa huko unakokwenda kitakuwa hakipo, kwa sababu umefanya amali mbovu. Allah ana vigezo, ana viwango, anakwenda kutumia kupimia amali za watu. Unachokifanya ndugu yangu, hiyo ndo rasilimali yako, ndo amali yako njema. Ifanye kwa mujibu wa vigezo, iwe imekidhi vigezo. Allah aikubali, aitunze na aidhaminie malipo, akakulipe siku ya malipo. Ukifanya ovyo ovyo unajiharibia mwenyewe. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsi wa thallatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha.
Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina minadh dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu ya ayyuhal ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.